Hayo yamesemwa na Padri Damian Dotto wa Jimbo Kuu la Mwanza wakati wa adhimisho la misa takatifu kufunga semina ya siku mbili iliyofanyika jimbo la Shinyanga ili kuwajengea uwezo mabalozi wa amani kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Amesema waandishi wa habari, hasa vyombo vya habari vinavyosimamiwa na Kanisa Katoliki, wakisimamia vizuri amani na kwa utiifu, watakuwa wamelikomboa taifa la Mungu.
Tuendelee sisi kama mabalozi wa amani kuyatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa watiifu katika majukumu mbalimbali ambayo Mama Kanisa ametushirikisha kwa upendeleo. Tukisimamia vizuri amani kwa utiifu, tutakuwa tumelikomboa taifa la Mwenyezi Mungu.
Padri Damian Dotto ameendelea kusema waandishi wafuate mfano wa Mtakatifu Yosefu ambaye kwa kufanya hivyo Mungu alimpa heshima ya kuwa baba mlishi wa Yesu Kristo.
Mama Kanisa kila siku ya Jumatano huwa anafanya kumbukizi ya hiari kwa ajili ya kuenzi matendo mema ya Mtakatifu Yosefu. Katika maisha yake alisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Katika maisha yake alijitahidi kuwa mtiifu kwa kila kitu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alimwamini na akampatia majukumu ya kuwa baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Semina hii inakuja ili kuandaa mabalozi hao wa amani kuripoti kwa weledi matukio ya michakato ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe, na jumla ya majimbo 7 ya kanda ya Ziwa yameshiriki katika semina hiyo. Nikiripoti kutoka jimbo la Shinyanga, mimi ni Peter Maresa.